Yes, mtazamaji wa Simamia TV, hapa tupo maeneo ya Kahama, lakini tumekuja kwenye kijiwe fulani ambapo tumekuta wazee wetu ambao wanazungumza mambo mawili matatu. Kubwa zaidi tunakuzungumzia michezo vile vile, ambapo tunafahamu mashabiki wa Simba vile vile wa Yanga, Yanga wakiwa wanaongoza ligi, lakini Simba wakiwa wanafanya vizuri kwenye hatua ya makundi. Kiongozi, habari?
Safi ase, vipi hali?
Safi, kwema?
Safi kaka.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba, Simba.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club, mabingwa wa nchi.
Jana tumeshuhudia wageni wenu RS Berkane wamewasili Tanzania, na lakini wapinzani wenu au watani wenu wa jadi Yanga waliwapokea. Unazungumzaje ile tukio?
Ni kukosa tu mbinu. Kama wanatangaza kwamba nani Berkane wanakuja wawape mbinu, wakati wao shashindwa kupata hizo mbinu, wafike pale palipofika Simba, ni nafikiri labda wangeanza wao kwanza wajipange ili baadaye sasa waje wawape na mbinu wao. Wale jamaa wanatakiwa wajifunze kwa Simba, sio kwa Yanga. Simba ndo ameenda mbali zaidi, sio Yanga. Kwa hiyo hata wao kupokelewa tu, yani wanaona kwamba hawa jamaa wanatuzuga, hawana uwezo wowote wa kutupa mbinu.
Mechi ya kwanza na RS Berkane ilikuwa ni waliwafunga nyumbani kwao 2-2. Unazungumzaje mchezo wa Jumapili? Unaionaje Simba, mtapata ushindi?
Plani ya kocha ilikuwa ugenini apate chochote. Tulipata pointi 1. Inje alipata pointi 1. Ndio plani ya kocha. Kwa hiyo tunakuja tunamaliza nyumbani. Tunawaka sisi tukishapiga game mbili hapa nyumbani, pointi 10 tuna uhakika tunaenda robo finali.
Unaizungumzaje Simba kwa sasa, kwa sababu mkiwa mnaongozwa na Yanga kwenye ligi, wana alama 8 mbele, mkiwa mmezidiwa. Je, mnachukua ubingwa?
Ubingwa tunachukua, bado ligi mbichi. Nafikiri hapa raundi ya pili ndo mechi kama tatu hivi kama sikosei. Bado mbichi, ubingwa wa Simba tunachukua bingwa.
Pale Simba unamkubali mchezaji gani?
Da, si Sako na nani na Peter Banda. Wale watoto shida bana. Wale watoto shida.
Shida kabisa.
Shida kabisa. Na yule jamaa unajua walikosea, kuna mtu mmoja walikosea akamuita daktari wa mpira. Lakini hata wewe mwandishi nikikuuliza daktari wa mpira hapa Tanzania, Chama ndo daktari wa mpira, sio huyo mwingine.
Nani huyo? Nani?
Chama ndo daktari wa mpira, sio yule mwingine.
Anaitwa nani? Si tutajie.
Yule mwingine, sio yule mwingine, ila daktari wa mpira ni Chama.
Kwa hiyo wewe unaamini Simba iko vizuri na ina wachezaji wazuri, mna kwenye klabu bingwa pia mtafika hatua nzuri na ligi kusema mtachukua ubingwa?
Tutafika mbali. Maana yani si tuna nani, tuna nafasi mbili. Inatakiwa tuende mbali zaidi kwenye shirikisho ili tucheze klabu bingwa mwaka kesho hata tukikosa ubingwa.
Kuna kauli watu wanasema kwamba Simba imekuwa ni kawaida kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwamba mmekuwa mkishiriki lakini mnafika labda robo finali, lakini kusema hata kuchukua ubingwa hamchukui, labda mnashiriki shiriki. Hii unazungumziaje?
Timu yoyote ilianza hivi hivyo. Timu yoyote ilianza hivi hivyo. Lakini ajabu ulimwona Chifu, Kaizer Chiefs mwaka jana alicheza fainali, lakini ilikuwa timu ambayo walikuwa naibeza sana, ilikuwa ni ndogo. Kwaona sisi yani unaweza ukashangaa tukacheza fainali shirikisho.
Kumalizia, kwa majina yako unaitwa?
Naitwa Joseph Nchungila, mkazi wa Kahama.
Ni mkazi wa? Asante sana.
Asante sana.
Pembeni yangu bro, habari yako?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Alphonse Sylvester Mgala wa Kahama.
Mkazi wa? Wewe ni shabiki wa mpira? Unapenda timu gani?
Simba.
Simba Sports Club. Mnyama.
Mnyama.
Zungumzaje timu yako?
Iko vizuri. Iko vizuri. Tunawasubiria hao Berkane hizo wameshakuja. Tuombe tu Mungu kocha apange kikosi vizuri, tutapata ushindi.
Lakini ndugu, upande wa pili wamewapokea kwa shangwe na wakiwaambia kwamba wamewaomba wawapige, yani wawapige nyinyi.
Hao tunawajua, ni kawaida yao. Kupokea wageni ni kawaida yao. Ni kawaida yao kabisa kupokea wageni. Wala hawana jipya.
Kwa Mkapa mnampiga ngapi RS Berkane?
Hapo zikipungua ni tatu.
3.
3-0 yani.
Ongoze group.
Huyo kocha mwenyewe anajua Simba.
Benge.
Anaijua kabisa Simba hapo ni machinjioni. Anaijua.
Unazungumzaje Simba kwenye ligi kuu sasa kwa sasa? Jinsi ambavyo mwelekeo wa ligi inaendelea, mechi 17 mmeshacheza, lakini mmekuwa alama nyuma 8 dhidi ya Yanga.
Sisi kwanza ubingwa bado tuna nafasi ya kutetea. Kwa Yanga penye tunahitaji pointi 3. Tunakuja na kwa Azam, yeye atapoteza, asifikiri eti ameongoza ndio amesha nani. Tutachukua tu pointi 3 kwake.
Kuna kauli ambayo imekuwa ikienea kwamba mtu akichukua kombe la Mapinduzi Cup la Zanzibar kule Yaani hawezi akachukua ligi kuu tena. Unaizungumziaje?
Hiyo kweli kwa mimi binafsi hilo kombe kama vile linakuwa na mkosi, isipokuwa tuombe tu Mungu atujalie Jumapili tuchukue sisi ushindi wa point 3.
Ndio hicho tu ambacho unakizungumza.
Ndicho hicho tu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanakuangalia muda huu hapa kama?
Wenyewe tunawakaribisha Jumapili waingie kwenye vibanda umiza tukashangilie timu yetu Simba Sports Club ya Dar es Salaam.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante, asante sana.
Mtazamaji, hapa kuna jamaa fulani hivi tunamwona ametulia huko makini sana. Habari yako ango?
Salama za kwako?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Michael John.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kahama.
Kahama. Okay, wewe unashabikia mpira?
Ndio.
Timu gani wewe kwa hapa Tanzania?
Niko Dar es Salaam Young Africa.
Da, Young Africa.
Yeah.
Unaizungumzaje timu yako kwa sasa?
Mwaka huu tumejipanga, hatubakizi kitu. Lazima tuchukue ubingwa.
Tumeona kupitia msemaji wenu Haji Manara mmetangaza kucheza na timu ya taifa. Ikoje hii?
Ndiyo, tunapima kikosi kwa sababu ligi inasimama mara kwa mara, kwa sababu lazima tujaribu kuweka vijana wawe vizuri kwa ajili ya mashindano. Sababu
Watu wamekuwa wakizungumza kwamba mmefanya hivi kwa sababu labda kuzima Simba wanavyocheza na RS Berkane, kwa hiyo nyinyi mzime zile kuongelewa kwa Simba.
Tafsiri za watu, kila mtu ana tafsiri yake. Sisi tunapima kikosi chetu kwa ajili ya maandalizi ya ligi.
Unaiona wapi Yanga kwenye msimu huu? Mnachukua ubingwa?
Hiyo ni hakika. Haipingiki kwa sababu tayari tushaongoza na tuko vizuri, hakuna cha kutushinda sisi.
Pale Yanga unamkubali mchezaji gani?
Mayele.
Kwa nini Mayele?
Ule ni mwamba bana, fighter yule. Ile ni jini.
Ukiambiwa pale Yanga katikati utoe mchezaji mmoja alafu aingie Clatous Chota Chama, unamtoa nani?
Hayupo. Hayupo
Na kuingia pale kutoka atoke Chama afu aingie.
Hayupo, hayupo, hayupo.
Hayupo?
Hayupo. Mafundi wote wamejaa pale katikati. Hayupo, wako sawa.
Okay, sasa kuelekea mbio za ubingwa unawaambia kitu gani mashabiki wa Yanga, lakini vile vile kwa upande wa wapinzani wenu watani wa jadi Simba kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane unawaambia nini?
Mimi nikiwa kama mwanaspoti, Simba nawatakia mafanikio, naomba wafanikiwe, washinde, wasonge mbele kama mwanaspoti. Lakini kwa upande wa Yanga pia sisi tumejipanga uje kuchukua ubingwa na kushiriki mashindano kimataifa tukiwa na timu bora. Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kulikuwa ni baadhi ya mashabiki walikuwa wakizungumzia timu zao na tumefikia mwisho mpaka muda huu. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Anko G, tukiripoti kutokea Kahama mkoa wa Shinyanga.